Unajua nini baby? Mi kuna vitu vingi navikosa kwake na ndio maana simpendi, kwa sababu kama hii garden love unaiona, ye hana. Afu mboni kama una njaa. Tumbo naona halina kitu ile.
Ni kweli, ndio maana sina tamudi.
Sasa kwa nini hujasema muda wote? Wewe hujui mimi nipo kwa sababu yako.
Kweli.
Mimi nipo kwa ajili yako bwana. Ah. Milasha! Milasha!
Abena.
Hebu njoo. Mimi nipo kwa ajili yako mama. Mimi sitaki mimi. Hebu nenda kamtengenezee mayai shemeji yako. Ajala na njaa huyu. Aka katakuwa kanakutaka.
Lakini hawezi kunipata. Maana mimi niko na yeye.
Kwanza kwa kipi?
Kikweli mimi siwezi nikakuacha.
Wow, mume wangu.
Heri mke wangu.
Poa.
Mbona umelala vipi? Unaumwa? Unaumwa?
Mahaba.
Hamna.
Shida nini?
Siumwi.
Bosi, nipo getini.
Sijisikii tu vizuri lakini siumwi.
Pole sana, pole sana.
Nashangaa unaniuliza wima kwa nini?
Yeah.
Kwa kwanza.
Usijali, usiogope. Ni sehemu salama kabisa. Tumeshafika. Usiogope.
Karibuni.
Tumeshafika, mtu mwenyewe ndio huyu.
Karibuni. Karibu.
Karibu.
Kaa chini.
Shikamoo mganga.
Kaa chini. Karibu.
Asante.
Ndio.
Kama nilivyokueleza, matatizo yangu na mume wangu mimi yaliisha kabisa.
Ndio.
Kwa sasa hivi anaenda sawa kabisa kama nilivyokuwa nataka. Nimeona nimlete na rafiki yangu ili uweze kumsaidia.
Nitamsaidia. Karibu.
Asante. Kama ulivyosikia mganga, na matatizo na kama alivyokueleza, nahitaji unisaidie.
Ndio. Ndio. Nitakusaidia mama. Nitakusaidia. Toa kiasi cha pesa chote ulichokuwa nacho. Nitakusaidia.
Usiogope rafiki yangu, toa. Usiogope, toa. Sasa nataka kusaidiwa rafiki yangu.
Hiyo hapo tayari.
Ongeza pesa mama. Nitakusaidia.
Shingapi?
Weka kiasi chote ulichokuwa nacho kwenye begi.
Tayari.
Sawa, nitakusaidia. Nitakupa dawa. Sawa.
Ndio.
Nitakupa dawa. Dawa hii. Sawa. Utaenda kumwekea
Sawa.
Jitahidi hii dawa hainywe.
Kwa nimchemshie kwenye chai au nikishachemsha chai ndo naiweka hii?
Hii unachemsha kwenye chai. Sawa?
Sawa.
Jitahidi hii dawa hainywe.
Sawa.
Akisha kunywa utakuwa umeshamaliza mchezo. Sawa?
Sawa mganga.
Ah, sawa.
Sawa, nitashukuru endapo itanisaidia na nakuahidi nitakupatia kiasi chochote unachokihitaji kama mambo yangu yataenda sawa. Kama zawadi.
Sawa. Sawa, itakusaidia. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Unajiona mwenyewe umefika, eti kamkange mayai. Hivi wewe unajisikiaje unapokaa unatembea na mke wa rafiki yako ambaye amekusaidia? Ulikuja unanuka vumbi tu hapa, alafu leo hii unajiona umefika, unajitanua tu mwenyewe.
Hivi wewe unanitaka?
Yaani mimi nikutake wewe kwa kipi hasa ulichokuwa nacho?
Hebu nisikilize. Au unataka nimwache dada yako niwe na wewe eti?
Alafu usiseme umwache dadangu. Wewe ni mmewe, huna haki ya kusema hivyo. Wewe ni kikaragosi tu ambaye umetolewa huko, unakuja hapa unaanza kuharibu ndoa za watu. Huna hata shukurani.
Hebu nisikilize. Wewe ni sana beki tatu tu. Kazi yako ni kutupikia chakula, kuoshaosha vyombo. Wote tunakula. Kwa masuala ya kuingilia mapenzi na mahusiano ya mimi na dada yako, wapi na wapi? Fanya kilichokuleta humu ndani. Sio, unielewa?
Hebu nisikilize. Wewe endelea kujitanua unavyoweza, lakini ukiendelea na huu mtindo nitalitumbua ili jipu.
Ila dada yako ndo kadata.
Kama anachelewa. Nilijua umeniingizia.
Zuia hiyo.
Sasa unanipa kidogo.
Zuia hiyo, shika.
Wewe hela imetolewa 75,000 yote alafu unanipa elfu ishirini.
Tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kuwasiliana.
Ongezee bwana, umempunja hela ndogo.
Zuia hiyo. Sawa. Baki na hiyo, sawa.
Wewe vipi?
Tutaendelea kuwasiliana, baki na hiyo, sawa.
Poa, wewe jifanye mjanja.
Mimi nitakupigia.
Haina shida.
Unajua bwana mjomba, kama tulivyoongea, mimi nahitaji nikusaidie, lakini siwezi kukusaidia ukiwa katika hali hii. Wewe hapo unajiona uko safi kwa sasa hivi, lakini wewe ukilewa unakuwa sio mtu. Nahitaji uache pombe ili niweze nikutafutie kazi mjini, uje ufanye kazi mjini. Mjomba, hivi wewe unavyofikiria kwa maisha yao dilini, unafundisha nini hawa kama binti kama huyu? Eh? Unaelewa hapo unavyojiona sasa hivi, unajiona uko safi, lakini ukilewa wewe sio mtu. Sawa bwana mjomba, mimi ninachohitaji uache pombe ili niweze kukusaidia uje mjini ufanye kazi.
Mjomba, kwa hapo nimekusikia. Nimekuelewa mjomba. Hii swala la pombe hilo ni la kusogeza pembeni, la kufikirika. Achana nao. Mimi nimekusikia mjomba.
Sasa mimi nataka wewe uache kweli, sio swala la kufikirika. Ndio la kufikirika au sio la kufikirika, mimi nahitaji uache pombe. Huyu bwana mwenye shamba nashukuru tumeshapatana kila kitu. Kwa hiyo nahitaji trip nyingine nitakayokuja huku kuja kulipia pesa, nahitaji mimi na wewe turudi mjini. Na hata huyu nitamtafutia shule nyingine mjini, sio asome huku kijijini, kwa sababu Hawezi kuendelea huku kijijini, hana cha kujifunza. Kwa hiyo nataka aje mjini.
Mjomba, kwa hilo mimi nikupongeze.
Asante sana.
Sawa.
Yaani nafurahi. Lakini mjomba, pombe mimi nishaacha. Pombe naachana nazo. Sawa mjomba?
Uache kweli bwana mjomba.
Ah, mjomba, nishakusikia. Nimekusikia mjomba. Pombe mimi
Ah? Basi sawa. Wala haina shida.
Hamna shida. Sawa.
Sofa lenyewe sofa mpaka sofa zito.
Sofa limekuwa zito. Tatizo nini?
Ah, basi fanya mafleketele maswala ya nani hayo. Oh my God.
Na kidebe nani chako kifua chako kizuri. Mm.
Sasa najua mimi nizaliwa Uarabuni, maana ndio hivyo.
Na hii tai basi ivue.
Ah, we, ita ya ulisi. Ya ulisi, ya haivuliwi.
Haivuliwi?
Ya ulisi.
Eh.
Oh my God. Nasikia mwili wote.
Naona
Kama umepigwa na shoti.
shoti.
Eh.
Mbona unachungulia chungulia?
Ah, kuna walinzi huko nimewaajiri, sio naweza kufika hapa wakaniharibia starehe. Unajua mimi ndo mwenye nyumba yote. Mimi ndo mmiliki. Organization. Mimi ndo nilianzisha muda sana. Lakini mimi ndo boss wa ile nani. So,
Upwiru?
Upwiru organization. Sasa fanya basi. Naona mfanyakazi ashafika tayari.
Wewe Gateman, yeye unataka kupasulia kichupa humu ndani ya nyumba ya bosi wako, si ndio?
Please. Unasemaje?
Ngoja kwanza nikwambie kitu. Hivi, yaani umekosa mademu wote. Umeomba mpaka ulete uchafu wako humu ndani, si ndio?
Yaani wewe kusema nani hivi wewe unaiona hii piskali? Yaani hata kama ungekuwa ni wewe ungechukua hii. Mtoto anavutia, mtoto ana kipindi.
Unaenda kutafuta mifupa iliyoshindwa na fisi, na hata humu ndani kuna mtoto mkali. Sio unachukua yule mtoto.
Kabisa. Yaani mimi wa kunishauri nitoke na yule nyamkomo. Onywe, achana naye. Hivi unamuonaje huyu mtoto? Mtoto piskali. Alafu naomba unisikilize kwa makini, sawa? Naona jipu limeanza kuiva, linahitaji kutumbuliwa.
Wewe. Hebu nisikilize. Nje.
Eh? Tulia. Nikuonesha kama mimi ndio boss wa hii nyumba. Unasemaje?
Hausikii? Toka.
Wewe, mimi ndio boss, tulia. Naomba unisikilize kwa makini sana. Hivi unataka siri zako nizitoe nimwambie boss? Naona umeanza kupata dharau na kiburi. Hey, ongea tu kweli. Tulia mama.
Usijali, kaa, kaa. Wewe kaa, usijali, jisikie uko nyumbani. Mrembo, mrembo.
Piskali sio mrembo tu.
Piskali, piskali.
Yes. Sasa naomba unisikilize kwa makini.
Unajua kuchagua.
Nataka, najua una hela hapo. Sawa? Au basi. Nenda kule getini. Sasa utabaki hapa tu, utabaki hapa. Sisi tunaondoka maana ishakuwa ajabu tena. Mlinzi ushaingia huku ndani. Mlinzi wa getini umefuata ndani nini huku ndani? Ngoja niondoke naye tu getini.
Sawa bosi.
Mama simama. Mama mwenyewe huyu hata hajui mambo ya Tanga. Sijui kazaliwa wapi. Naona nini? Mimi na upwilo. Basi. Kwa tukutane baadaye. Na kitu nataka nikwambie.
Twende mama.
Sasa
Vipi kwani?
hatuziani mimi na wewe.
Asante sana. Mimi huyu ni bosi wake. Hizi hela nilimwekeza.
Alinielekeza.
Hatari sana. Sasa vipi, mbona haraka haraka unataka ukanichune nini?
Amna, tuwai.
Sasa hivi ndo unajifanya una mabaki sana.
Sasa na wewe ukawekeweke.
Kaka. Nataka kama kateni ya Mungu.
Sawa sawa.
Ngoja nikatoe buyu. Asante sana.
Vipi baby, mbona umeshika kiuno? Shida nini?
Getman amenifurahisha. Ameweka katuni mwenyewe afu zinamtisha. Njoo baby.
Ni wewe. Asante bwana. Niambie.
Sisi tumekuwa zaidi ya urafiki. Sasa siwezi kuona kuna mambo ambayo hayako sawa afu mimi nikakalia kimya. Na kuona rafiki yangu kipindi hicho umekuwa kawaida sana, yaani umekuwa mnyonge. Sio shida ni nini?
Niko rafiki yangu, siko sawa. Na kuna mtu ninahisi anatembea na mke wangu.
Vipi, umeshamfahamu? Kwa sababu hili swala sio nzuri kabisa.
Usio na haraka rafiki yangu. Huyo mtu muda sio mrefu nitamkamata. Nahisi kichwa kiko sawa. Nipo ndani. Nakusikiliza. Mimi na mambo mengi ya kufanya.
Baraka, mtoto tumboni anakuwa na siku zinazidi kwenda, na sioni ukinihudumia kwa chochote kile. Mbona unanifanyia hivi?
Hivi bado unawaza kuwa hii mimba mimi ni ya kwangu? Mimi mimba sihusiki nayo. Na nashuhudia vijana wengi sana wakibambikizwa mimba ambazo sio za kwao. Sasa mimi sihusiki na hii mimba. Wewe unaniambia mimi mimba hii inanusu nini mimi? Tafuta mwanaume mwingine wa kumpa hiyo mimba, ila si mimi.
Baraka, mimi sio mtoto mdogo nikosee. Wewe ndo baba wa mtoto huyu.
Mimba hii sio ya kwangu mimi, mtafute baba wa hiyo mimba, sio mimi.
Baraka, usinifanyie hivyo Baraka. Vero? Vero? Abe. Hebu niletee maji ya kunywa.
Asante mwanangu. Mama, hivi kwa nini nakuuliza kila siku swali langu hutaki kunijibu? Kila siku nakuuliza babangu yuko wapi, lakini hutaki kunijibu.
Mwanangu, ipo siku nitakuja kujibu swali lako. Sawa?
Mimi nataka nijue babangu ni nani.
Toka bwana, makelele kila siku.
Nataka unieleze haya madawa ni ya nini?
Hapana, nimechoka mimi.
Umechoka kitu gani?
We.
Yaani madawa, kwa nini unatumia madawa ya kuzuia ujauzito pasipo kunishirikisha mimi?
Labda nikueleweshe. Kila kitu kinakwenda na mipango. Sio wakati wangu wa kubeba ujauzito wala kupata mtoto. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa wewe upo hapa kimaslahi zaidi.
Sina maana hiyo. Ila kama utakuwa umenielewa, nielewe. Namaanisha kwamba ni muda wa kutafuta maisha na sio kubeba beba tu watoto, kubeba beba tu ujauzito. Maisha yangu hayajakaa sawa. Bado natafuta maisha. Nikishayapata nitabeba ujauzito. Shida iko wapi?
Kwa hiyo wewe ndio mwanamke, yaani wewe ndio na sauti humu ndani, si ndio? Kuliko mimi.
Labda sijui nikuongelee kwa lugha gani ili unielewe, kwa sababu nimeongea Kiswahili fasaha kabisa. Labda nielekeze kilugha cha kwenu nikuongelee, labda unaweza ukanielewa.
Wewe inabidi nikupeleke hospitali kwenda kuangalia kabisa, kwa sababu unaonekana kabisa madawa yamesha kuharibu kabisa hata kizazi.
Mimi sio wewe. Mimi naona labda wewe ndo ungeenda hospitali kupima. Inawezekana ukawa huna mbegu za kumpa ujauzito mwanamke na sio mimi.
Ah. Sawa.
Dada, kulikoni? Kuna tatizo?
Tatizo ndio lipo, tatizo hujui kama kuna tatizo hapo.
Sijui, natamani nimekuuliza dada.
Hivi ni wewe mdogo wangu mimi ninayekufahamu wa kutoa siri zangu mimi kumwambia shemeji yako?
Dada, huyo mume wako mimi sijamwambia chochote. Alafu hivi kweli unaona unachokifanya kuko sahihi? Dada, wewe hapo umeolewa, unashindwa kutulia kweli kwenye ndoa yako? Wewe kutoka na rafiki wa, yaani rafiki wa shemeji yangu mimi kweli?
Ha? Inaonyesha wazi umekuwa. Yaani wewe ukanifundishe mimi namna ya kuishi na mume, si ndio? Hivi wewe ungekuwa umekuwa, si ungekuwa ushakuwa na mji wako saizi, ungeolewa, ungekuwa kwako.
Dada, mimi sio kwamba nakufundisha. Yaani hicho unachokifanya wewe sio sahihi. Yaani unachokifanya sio sahihi kabisa. Hapo umeolewa dada.
Sasa naomba unielewe kitu kimoja. Kwanza hujui huyo rafiki yake mimi ananipa kitu gani au napata nini? Hiyo moja. Pili, naomba unielewe kitu kimoja. Kwa chochote kitakachofanyika hapa, ole wako uinue mdomo wako kumweleza tena. Nikija nikisikia patakushinda. Sio, unanielewa? Patakushinda, patakurudisha nyumbani.
Dada, kama kurudi kijijini mimi niko tayari. Lakini kama utaendelea na hiyo tabia yako, mimi nitampigia kaka simu, nitamweleza kila kitu.
Unasemaje? Yaani utampigia kaka kumweleza mambo yanaendelea huko? Vizuri. Sikiliza nikwambie. Hiyo usije ukajaribu hata siku moja. Usije ukajaribu. Kwa chochote kitakachofanyika hapa, ukiinua simu kumweleza kaka, si unasema uogope kuondoka, uogope kurudi kijijini.
Utarudi, lakini hautarudi hivyo kama unavyodhania. Nadhani umenielewa na naomba uyashikilie hayo. Ukija ukisubutu kumweleza kaka juu ya haya yanayoendelea, pata kushinda.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
ule mpango wa shamba umeshakamilika. Na hapa nasubiria benki waniingizie pesa nikadraw tuweze kwenda kulipia mashamba.
Sawa, ni jambo zuri kwa sababu unajua pesa kama pesa. Pesa unapoipata, yani.